Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitakuelekeza namna ya kutengeneza passport size kwa kutumia programu yako ya Adobe Photoshop. Na hii hautahitaji kuwa na kamera kwa wale ambao hawana uwezo wa kununua kamera. Sio lazima uwe na kifaa ambacho yani kifaa cha kamera official, yani uwe na kamera kabisa ile ambayo ni official kwa ajili ya kupigia picha. Hapana. Kwa mfano wengine wanaoishi vijijini, unaweza ukanunua simu yako tu ambayo ina uwezo mzuri wa kamera ambayo itakusaidia kucapture kamera picha yenye details au picha yenye quality kidogo at least. Na hiyo hiyo picha unaweza ukaisafisha kwa kutumia Adobe Photoshop na ukaweza kutengeneza passport size yako kama unavyoweza kuona. Hizi ni passport size ambazo nimetengeneza kwa kutumia programu yangu ya Adobe Photoshop. Very professional kabisa, wala huwezi ukajua kwamba hii ni picha ambazo zimepigwa kwa simu. Kwa hiyo hizi ni picha ambazo zimepigwa kwa simu na unaweza kuzipanga vizuri kwa ajili ya kuprinti passport zako pasipo kuumiza kichwa au kutumia nguvu au kutumia hela nyingi kuwekeza kwenye vifaa. Kwa hiyo nitakufundisha namna ya kuandaa hizi passport size kwa kutumia picha yako ambayo umepiga kwa simu. Utakata picha, then utatengeneza background, then utakuja utaweka mpangilio mzuri wa picha zako kwenye A4 kwa ajili ya kuprint. Kwa nitakachokifanya nitafuta hizi picha au hizi passport ambazo tayari nishatengeneza. Nitaanza tena kutengeneza au kutengeneza passport upya. Nitakachokifanya kwenye hii karatasi yangu ni A4. Kwa utakachokifanya kuipata A4, njoo hapa kwenye file. Ukishakuja kwenye file, njoo kwenye new, bonyeza new. Ukishakuja kwenye new, njoo hapa kwenye hizi menu bar, njoo kwenye print. Ukishakuja kwenye print, tafuta sehemu imeandikwa A4. Kwa hiyo kuna A4, kuna A6, kuna A5 na kuendelea. Kwa hiyo utachagua A4, then uta create project. Kwa mimi tayari nimeshatengeneza hapa. Nitakachokifanya, nitakuja kuchukua picha yangu ambayo sehemu niliyoweka picha yangu, nitakuja kubonyeza hapa kwenye file, nitakuja hapa kwenye place embedded, nitakuja sehemu nilipoweka picha yangu, nitachukua picha yangu yoyote ile, naweza nikachukua picha hii picha. Ukishachukua picha yako ambayo tayari ulishapiga kwa kutumia simu yako, ukishaiweka hapa, utakachokifanya wewe utakuja kwenye hizi menu bar za juu kabisa ambapo kuna unaweza ukaona file, edit, image, layer. Utakuja kuselect sehemu imeandikwa select hapa, bonyeza select, then utashuka chini kabisa kwenye neno limeandikwa subject, utabonyeza subject. Hakikisha layer yako ndio hiyo ya picha ambayo umeichagua. Kwa hiyo hapo utasubiri iki process, itakuwa tayari imesha select kama unavyoweza kuona hapa, tayari imesha select picha yako. Utakachokifanya ukiwa umeselect ile layer ya picha, njoo chini kabisa huku kwenye hizi menu ambazo ya kwanza kabisa kuna FX, ya pili ni add mask. Kwa hiyo uta add mask kwenye ile layer ya picha yako, uta add mask. Ukisha add mask utaona tayari background imeondoka automatic. Baada ya kuondoka background yako au kukata kuondoa background, utakachokifanya utakuja hapa utachora rectangle, utachora rectangle yako hivi. Ukishachora rectangle yako hivi, hii rectangle utakuja kuweka rangi ambayo ni utakuja kuselect rangi ambayo inatumika sana kwenye passport ambayo inaitwa ni blue, I think ni blue, ni blue. Hii hapa ni blue. Utachukua picha yako ambayo ni blue, utabonyeza okay, tayari utakuja utaiweka hapa. Huyu utachukua hii picha utaileta juu. Kuileta juu picha yako, utakuja hapa kwenye layer, bonyeza layer, then njoo kwenye arrange, alafu sema bring to front, utabonyeza bring to front, picha yako itakuja juu. Utabonyeza control T kuitransform, kuipunguza ukubwa. Kwa utaipunguza ukubwa kwa kiwango unachokihitaji. Mimi nitapunguza mpaka hapa maybe. Nitabonyeza tiki huku juu. Baada ya hapo nitaikuza hapa, alafu nita clip mask. Nitakuja kwenye layer zangu huku, nitahakikisha hii picha inaingia ndani ya umbo. Picha kuingia ndani ya umbo, utakachokifanya uta right click kwenye hii picha. Hakikisha picha yako iko juu, umbo liko chini yake.
Picha yako iko juu, umbo liko chini yake. Baada ya hapo njoo kwenye picha, right click. Ukisha right click, njoo uchague sehemu imeandikwa create clipping mask. Hapa create clipping mask. Ukishabonyeza utaona picha yako automatic imeingia ndani ya background. Unaweza ukaja kubadilisha rangi hapa kama rangi sio sahihi, maybe unaweza kubadilisha rangi tu, unaweza kubadilisha rangi yeah, unaweza ukaweka hii ikawa sawa. Ni wewe tu utakavyoona rangi ya background iweje kulingana na mahitaji ya mtu wa passport atakavyohitaji. Kwa hiyo utaweka mpaka hapo. Baada ya hapo utakachokifanya utaselect background yake pamoja na picha kwa pamoja, hizi zote utaziselect, alafu uta right click, utabonyeza convert to smart object ili mradi iwe layer moja. Ikishakuwa layer moja, utaileta picha yako hapa mwanzoni, hapa mwanzoni utaipunguza ukubwa, uta control T, alafu uta resize, alafu utakachokifanya utashikilia alt bila kuachia, shikilia alt bila kuachia, lete kasa yako hapa kwenye picha, shikilia alt tu bila kuiachia, lete kasa yako kwenye picha, bonyeza left click yako, bonyeza mara, bonyeza kwa kukandamiza bila kuachia, alafu ilete picha yako hapo, utakuwa umesha duplicate. Alafu utashikilia alt tena, utabonyeza picha yako, utaishikilia picha yako, alafu utadrag huku, utakuwa tayari umesha duplicate. Nita select zote, nita control T, alafu nita resize kwa kiwango unachokihitaji mpaka hapa maybe. Nitaisogeza juu zote, nikiwa nimeselect zote. Alafu nita select zote, nitashikilia alt bila kuiachia, alafu nitakuja kwenye picha zangu ambazo nimeselect zote, nitashikilia bila kuachia, nitabonyeza kwa kushikilia bila kuachia, alafu nitashusha chini hivi. Hapa nitakuwa na duplicate mpaka hapa, then tena utafanya hivyo hivyo the same mpaka mwisho. Hapa utafanya hivyo hivyo mpaka mwisho, mpaka hapa. Kwa hiyo hapa nafikiri utakuwa tayari umeshatengeneza passport zako kwa ajili ya kuprint. Kwa hiyo hapa unaweza kama una printer unaweza ukaprint, au hauna unaweza ukaenda kuprint sehemu nyingine. Gharama yake haitakuwa kama ile ambapo mtu akutengenezee kabisa moja kwa moja kuanzia from scratch, inaweza kuwa ikawa shilingi 3000 4000, lakini kutengeneza mwenyewe hivi kuprint unaweza ukaprint kwa shilingi 200 au shilingi 500. Kwa hiyo unajikuta na wewe unaweza kwenda kuuza au kwa gharama kubwa. Kwa hiyo hii ni njia ndogo tu ya kuwa mjasiriamali kwenye upande wa passport, ikiwa unafanya huduma ya printing au ni marketing agents. Kwa hiyo unaweza ukawa unatoa huduma ya kufanya passport size printing kama hivi. Asante sana, karibu tena next tutorial. Thank you.